Tunamshukuru Mungu sana kwamba mahafali imefanyika vizuri na kwa mafanikio makubwa sana, na tunamshukuru Mungu kwamba wahitimu hawa ni jeshi kubwa la Bwana ambao sasa linaingia shambani kwa ajili ya kumletea Bwana mavuno. Na sisi kama viongozi wa kanisa leo tumefurahi kupokea watu hawa 122 wanaoingia shambani mwa Bwana. Kwa hiyo mimi ni mwenye furaha kupita wote pengine duniani leo. Yes. Wahitimu wetu tumewaasa kwanza wawe na maono makubwa, wawe watumishi wenye maono makubwa sana kama Mungu wetu alivyo mkubwa sana. Pili, tunawaasa wahitimu wetu kwamba wampe Mungu nafasi ya kwanza, walipe neno la Mungu nafasi ya kwanza, watafanikiwa na kufika mbali sana. Tatu, tumewaasa wawe wenye bidii na hodari, ujasiri na juhudi kubwa katika kuifanya kazi ya Bwana, watapata mafanikio makubwa na kufika mbali sana. Na nne, tumewaasa wawe na nidhamu, wafanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za madhehebu, kwa sababu wahitimu hawa wanatoka katika madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste na katika mataifa mbalimbali ya bara la Afrika. Kwa hiyo tumewaasa wawe na nidhamu, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za neno la Mungu na katiba za madhehebu yao. Lakini jambo jingine tumewaasa wasiridhike na hapo mahali walipofika. Hii ni hatua moja tu ya mafanikio yao. Mwenye cheti atafute diploma, mwenye diploma aendelee na degree, mwenye degree ya kwanza aendelee na degree ya pili, masters, mwenye masters aende kwenye PhD na udaktari. Kwa hiyo lakini tumewaasa pia kwamba jambo la sita kwamba huduma ni watu. Kwa hiyo wawapende watu, wawatumikie watu na wajitoe kwa ajili ya watu na wawe watumishi wa watu. Wakifanya hivyo watafika mbali sana.
Okay.
Unajua katika maisha haya ya hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wanaanza vizuri na wanamaliza vibaya. Hawa wapo, na kwenye Biblia pia tunawaona. Mtu kama Sauli alianza vizuri lakini akamaliza vibaya. Mtu kama Yuda alianza vizuri akamaliza vibaya. Mtu kama Petro alianza vizuri akamaliza vibaya, baadaye akakumbuka, oh, nimepotea, akarudi kwenye njia. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza la watu. Sasa wako watu pia ambao wanaanza vizuri na wanamaliza vizuri. Mtu kama Yesu Kristo Bwana wetu mwenyewe, kiongozi wa imani yetu alianza vizuri na akamaliza vizuri. Mtu kama Yusufu alianza vizuri na akamaliza vizuri. Sasa siri ya kuanza vizuri na kumaliza vizuri ipo kwanza kabisa kuyashika maono ya wito wako, kuyashika maono ya wito wako. Lakini siri ya pili ni kukubali kufanya utumishi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Lakini tatu ni kuwa tayari kupokea maonyo, makaripio na makemeo ya viongozi wako ambao Mungu amewaweka. Kwa hiyo hiyo ndio siri nzuri sana ya kumaliza vizuri. Sasa wale ambao umesema wameanguka au wamerudi nyuma, mimi natoa wito kwamba kama Petro alivyorudi na wao wamrudie Bwana. Mungu ni mwema, Mungu ni wa huruma, atawasamehe, atawaponya na waanze upya pamoja na Bwana. Amen.
Okay. Kwa majina naitwa Hawa Ahmed Boki, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mhitimu wa astashahada elimu ya huduma. Kile ambacho tumekisoma hapa kwa kweli tunaweza kabisa Kukiendeleza kwenye huduma, kwa sababu tulipokuja hapa tulikuwa tunahisi tunajua, lakini tulipokuja hapa ndo tumejua kwamba hatujui, na tunawashukuru sana walimu wetu ambao wametufundisha. Mimi nimesoma miaka 3 hapa na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wao, kwa sababu vingi nilikuwa sivijui, lakini na sasa najua na nitaenda kuvizalisha tena na tena, kwa sababu tuna kauli mbiu yetu ya kwamba tumezalishwa kama watumishi viongozi. Naweza nikaisema tumefundishwa kama sisi kauli mbiu yetu nasema developing servant leaders who are committed to God and his words to strategically transform and impact the world with the gospel of Jesus Christ. Kwa hiyo hicho kitu tunaenda kukifanya kwa sababu tumesoma, sisi kozi zetu hapa ni za Kiingereza, kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi sehemu yoyote duniani kama wamishonari na watu wengine.
Jina langu naitwa Mchungaji Kenneth Maunganya, ni muhitimu wa stashahada ya English course. Mara baada ya kuhitimu natarajia kurudi kule kanisani nilikotoka kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini kujipanga tena mwakani kurudi hapa chuoni kuendelea na masomo ya diploma. Unajua hiki chuo cha CBC kinafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo cha kwanza lazima usafishwe uweze kujua lugha vizuri ili uanze masomo ya diploma. Kizuri ni kwamba chuo cha CBC ndio chuo kikuu ambacho kinatoa elimu iliyo bora na mafundisho sahihi ya kiroho. Kwa hiyo mchungaji wowote kama mimi ambaye amesoma hapa, kwa vyovyote unaporudi kule kwenye huduma utafanya huduma kwa viwango vizuri na katika maadili ambayo Biblia inatufundisha. Wito wangu kwa hawa ambao wako chuoni wanaendelea, washike sana yale ambayo wanafundishwa kwenye chuo hiki. Yote ambayo wanafundishwa wayashike, maana ndio atakayebeba huduma zao.